Hilo umaskini wetu umekuwa ni kwa sababu ya akili tulipopumbazwa toka zamani kwamba we are poor, therefore we remain poor. Na tumeanza kwenda mbele kwa namna moja au nyingine kwa maendeleo yanayoonekana. Sehemu ambazo zilikuwa hakuna madaraja tunajenga, sehemu ambazo barabara zilikuwa ovyo kabisa tunajenga, sehemu ambayo kulikuwa na usafirishaji hauwezekani tunatengeneza sasa kwa pesa zetu. Ni hatua ya ufunguzi mkubwa sana, lakini hatua hiyo sio kwamba inapendwa na wale waliokuwa wanatupa hela mapema, hawaipendi. Kwa hiyo watasema lolote ili kutushusha moyo. Lakini pia pamoja na hayo, kuna wandani pia, wandani ambao nao wanaunga mkono hao wa nje ili kutushughulikia, nao watatukatisha tamaa katika vyombo vya habari, katika sehemu mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Na hata katika hili la corona utakuta kuna mambo ambayo rais aliyatamka na nchi yetu imekusudia, lakini sasa imekuwa ni kero. Unaposikiliza taarifa za kutoka nje, hata majirani zetu tu, nchi za jirani ya African Community, wanasema vitu vya ajabu sana. Tanzania ni wapumbavu, wanatoa vitu vya kipumbavu, wanajua tutaona, wataanza kulia, kutakuwa na mlipuko mkubwa wa corona, wataanza kujuta. Wanasema mambo ya ajabu kwenye ma TV yao, mpaka nikawa nashangaa. Yaani unaona hasira, unafunga TV kwa sababu unaona hasira kwamba kwa nini watu hao wanataka sisi tuwe uniform. Sisi pia tuna maamuzi yetu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka tumwambie Mungu, Mungu asituaibishe. Haleluya. Mungu asiaibishe matamshi ya rais wetu, wala asimwaibishe. Na wale wanaosubiri mlipuko watasubiri sana. Haleluya. Kwa sababu hata nchi zile ambazo ni wanasayansi wakubwa, wana utajiri mkubwa, sasa hivi wote wana hali mbaya, wako mashimoni, kila mmoja anaogopa. Haleluya. Ile teknolojia walionayo imeshindwa kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakutaka sisi tufate mambo yao ili kusudi na sisi tuwe uniform na watu wote, basi haiwezekani. Na sisi ni nchi, ni taifa, tuna maamuzi yetu na tuna haki. Japokuwa zamani walikuwa wanasema hivi, zamani walikuwa wanasema Tanzania ni the third world power, yani ni nchi moja nchi zenye nguvu duniani lakini bila silaha. We were third world power but without silaha. Ndio maana Tanzania ilikuwa ikizungumza hata kwenye Umoja wa Mataifa, nchi zote zilizo chini ya jangwa, nchi zote maskini, nchi zote zinazoendelea zinatuunga mkono, ziko nyuma yetu. Kwa hiyo walijua Tanzania ikisimama katika jambo hili, hakika dunia itabadilika. Tuliposema madeni lazima mtusaidia yalipiwe, nchi zote zikasema nyuma yetu, matajiri wakafuta madeni. Kwa hiyo Tanzania tulikuwa na nguvu. Ukipita katika Umoja wa Mataifa ukuta Mtanzania amekaa pale na kitenge chake, anatembea kama vile ndio dunia ni ya kwake anamiliki. Tulikuwa na confidence. Lakini samu hapo katikati tukapoteza confidence. Lazima turudi katika confidence tulio nayo. Haleluya. Ili tujenge nchi yetu, tujenge taifa letu linaloonekana. Hata kama tutakwenda kwa shida shida, lakini tutajenga. Haleluya. Na tunamwomba Mungu asituaibishe. Maneno aliyosema Mheshimiwa Rais wetu, Mungu asituaibishe, yasimame. Na yeye vile vile. Amen. Tuwe zone ya corona free. Mwambie jirani corona free zone. Lazima tusimame pamoja naye, simame pamoja na serikali yetu, alafu tutangaze ushindi. Amen. Na kweli kama watu walikuwa wanangojea sisi tulie, wasubiri sana. Lakini mimi naamini kama tutasimama katika Kristo Yesu awezaye kutulinda, tutakuwa salama. Sema amen. Tutakuwa nini watu wa Mungu? Salama. Sema tutakuwa salama. Sasa nataka uinue sauti yako kwa sauti kwa dakika chache, tuseme na Mungu kuhusu hilo.
Kwamba Mungu asituaibishe, Mungu asituaibishe, Mungu aweke mpaka wa daima kati ya korona na Tanzania. Haleluya. Mpaka kama Mungu aliweza kuweka mchanga katika bahari na akasema bahari isiasi mchanga huu, isiasi mchanga huu, na mpaka leo bahari lote na maji yaliyo mengi yanashikiliwa na ukuta wa mchanga. Je, Mungu akiweka mpaka wa daima korona isivuke na kuleta shida Tanzania, inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Hebu inua sauti yako, sema na Mungu. Omba kwa ajili ya nchi yetu, omba kwa ajili ya serikali yetu, omba kwa ajili ya rais wetu na viongozi wetu, omba kwa ajili yao wasimame katika msimamo. Oh, rahataka osakira na mupate ainda kontareka saraba ainda kontatekera na musantaba ainda rena musantare korabate inda kontatere katandare katare baira na musanta kore babaseka ainda rena musantare kore babaseka ainda kontare babaseka tera basaira ainda kantare baseka reka babasita ekatekara basakare na mosaira bate tera bapora bate baikatare kopasikate baikasakara na mamaseka kore baseka reka satarena kore na musantare kotekara babaseka kora babaseka reka kataka baikatare.
Taka. Ronda katantere basika. Kora basika reka masanda. Basane kandere basika. Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kaniambia mwake chuoni, ya kuwa nanyi na upendoni. Alipenda Mwokozi wetu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Nimwachapo na kutanga mbali, yeye yu vivyo hupenda kweli, unirejeza kwake moyoni, kweli yunami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi, anipenda nami nampenda, kwa wokovu alionitenda, akanifia msalabani, kwa kuwa nami Yesu pendoni.
Anipenda, anipenda,
Anipenda Mwokozi Yesu,
penda,
anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
hayakujua,
Hayakujua yanipa raha, kumwamini kuna furaha, kumfukuza mara shetani, Bwana yu nami Yesu pendoni.
anipenda,
Anipenda Mwokozi Yesu,
anipenda,
anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
penda, oh, sifa,
Sifa ni nyingi asifiwazo, moja ni sana katika hizo, wala siachi hata mbinguni kuimba yu nami Yesu pendoni.
moja, anipenda,
Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu kwa ajili ya wakati huu ambao tumesikia neno lako. Tunakushukuru kwa ukuta wa moto ulioweka katika nchi yetu Mfalme, kwamba huyu mdudu asumbue wananchi wa nchi yetu, Bwana majeshi, kwa kumzunguka viongozi wetu, rais wetu pamoja na mawaziri wetu Mfalme, na wote Mfalme wanaofanya maamuzi. Wema na rehema zako zikaambatane pamoja nao. Mungu, asante kwa maana kama vile ulivyotupa destination Bwana, ukaweka mipaka ya nchi yetu, ukatupa jina Bwana majeshi, ukaituinulia ardhi Mungu, ukatupa vitu vilivyojificha chini ya ardhi Mungu, ukatupa mito, ukatupa milima, ukatupa wanyama wa kila aina. Mungu, asante kwa maana kwa vitu hivi vijapoonekana kwamba ni dhaifu, lakini katika hivi tutapiga hatua mbele Bwana majeshi. Asante kwa maana umeweka mpaka wa daima wa huyo mdudu Mungu mtakatifu ambaye Bwana anaratisha ulimwengu. Nami nakushukuru kwa maana tazama, wengi wamelaumu kwa matamshi ya kukutegemea wewe. Uliposema tumtegemee Mungu, wengi wameona kama hatuna akili na kusema kwa nini umtegemee Mungu peke yake.
Lazima tufanye na akili pia, lakini tunajua hakika Mungu, wewe tunayekutegemea ndio una akili zote. Wewe Mungu tunayekutegemea ndio una uwezo wote, na kwa kuwa tumekuangalia wewe Bwana wa jeshi, hakika hutatuaibisha, bali ulinzi wako utakuwa juu ya taifa letu na juu ya wananchi wa taifa letu Mfalme, na juu ya viongozi wetu na juu ya kanisa lako Baba. Asante katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Tukae, tukae, tukae. King's Choir, God bless you, God bless you. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. The ultimate sacrifice of praise. Amen. Wenzetu King's Choir anatupa sacrifice of praise ambao ni sadaka zilizo bora sana mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Basi yule ambaye anatuletea neno la Mungu asubuhi ya leo nimkaribisha. Karibu, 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 karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawashukuru wazazi wangu kwa kunipa nafasi hii kuweza kusimama mbele yenu siku ya leo, kuweza kusema nanyi neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa Bishop, umeongea kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini labda tu kwa dakika moja tu nitoe ushuhuda wa kitu ambacho Bishop amezungumzia. Kanuni ya kibibilia iko wazi sana. Siku zote kila anayetoa anaingia kwenye kundi la matajiri automatically. Hiyo ni Biblia imesema, maskini kazi yake ni kusubiria msaada na tajiri kazi yake ni fanya nini? Ni kutoa. Alafu Biblia inasema ya kwamba ampaye maskini amemkopesha nani? Mungu. Kwa hiyo maana yake maskini kila siku anabaki akimuingiza Mungu kwenye madeni. Tajiri kazi yake kila siku anaposaidia maskini anakuwa anamkopesha Mungu. Kwa hiyo maana yake Mungu analazimika kumpa tajiri kila siku ili amsaidie maskini. Na maskini kila siku inabidi akae akiomba juu ya tajiri ili aweze kupata msaada. Kwa hiyo maskini anabaki maskini, tajiri anabaki tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu kulikuwa kuna tatizo moja la barabara. Bishop, hiyo nafikiri, alafu labda tu niseme kitu kimoja, sitakagi kushuhudia mambo mengi ambayo huwa Mungu anayafanya kwa huyu baba. Jumapili iliyopita nimetoka hapa nimechoka usiku nimelala Bishop, cha ajabu ukawa unanichekesha. Mke wangu shahidi. Nimelala usiku, sijawahi kulala usiku nikacheka kwa nguvu. Yaani mpaka nikashtuka usingizini. Nimelala nimechoka kwa sababu ya huduma kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nimerudi nyumbani nimelala hivi. Bishop akanambia, my son, come here, sit here. Kaa hapa kidogo. Akaanza kuniambia, you know my son, this is how we work in ministry. When I was young, and I think more than you, this is how we used to work. Sasa akaanza kunipa zile story. Nikajikuta nacheka kwa nguvu. Nikashtuka usingizini. Mama akashangaa, vipi? Nikamwambia Bishop alikuwa ananichekesha. Bwana Yesu asifiwe. So tumekuwa na shida barabara kule kwetu. Ile barabara kipande kama cha kutoka hapa mpaka ufike pale kwenye keep left, ile barabara haipitiki. Sasa kuna siku gari ya mama ilibidi mpaka nitoke niende nashuka na mimi, kanyaga hapa, kanyaga hapa, kanyaga hapa. Alafu tukawaza tukasema, jamani, huku mipango inaendelea, tutapanga, tutapanga, tutapanga. Nikamwambia mama, mama, unajua sisi ni matajiri ila tu tunajiangalia angalia hivi. Kama tunanunua gari tunashindaje kurekebisha barabara hii? Jana nikamwambia mke wangu, leo Jumamosi nakaa kama engineer kwenye barabara, kazi yangu leo narekebisha. Nikasema mama, hebu tuharibu ile bajeti ya nyumbani, tuchukue 100,000 tutengeneze tupate vifusi vitatu vimwage hapa. Kuanzia asubuhi tukaanza, lete lori mwaga, lete lori mwaga, lete watu wa kusambaza pale. Na mwenyekiti wa mtaa akatoka alivyoona mambo yanakwenda vizuri. Akafika pale, akaanza kutoa matangazo, mtu akiharibu barabara nampeleka gerezani. Nikasema mwenyekiti kapata nguvu. Unaona bwana. Alafu baadaye mama akasema sasa kuna grupu lile ambalo wanasema tuchange tuchange. Nikamwambia mama, usiseme. Usiseme ili watu wasijue nani kafanya. Kwa nini wasijue watu kafanya?
Kwa sababu sasa tushaona wenyewe wenye nafasi zao washaanza kuchukua ile nafasi. Tutapeleka mtu gerezani, akasema ehe. Lakini mwisho wa siku akasema mchungaji katoa hapa. Hawakusema tajiri fulani, hawakusema, ni wasema mchungaji katoa hapa. Maana yake ni nini? Yule mwenyekiti kuanzia pale na wale watu wote wanaozunguka kuanzia pale watakuwa wanajua kumbe watumishi wa Mungu kazi yao sio tu kwa ajili ya walokole, hata kwenye jamii kumbe ni watu wenye nafasi muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile gari ilikuwa ikiharibika chini huku tunaenda kutengeneza 300,000, 450,000. Lakini kwa 100,000 tumetengeneza barabara, tunapita safi kabisa murua. Mwambie jirani yako usiwe chini chini sana. Na wewe uko juu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho nilijifunza na kitu ambacho nimekiweka maishani mwangu, kwanza hata nikiwa na shilingi 10,000 nimebaki nayo, huwa siangalii uwezo wangu kwa fedha nilionayo mfukoni. Ninaangalia uwezo wangu kwa Mungu aliye ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho nimejifunza sana. Alafu nakupa kanuni ndogo. Usizoee sana kupewa. Wewe ikiwezekana hata kama unashindwa kutoa, chukua hata shilingi 2,000, igawanye gawanye 500 500, na wewe ujizoeshe kidogo, unamgawia mtu 500, unamgawia 500, unamgawia huyu 500. Mimi nakuhakikishia, alafu unakuwa umeingia kwenye kundi la watu ambao ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote ukijenga mentality ya kupokea, hii inatushusha, na ndio maana mimi nimekataa kubaki maisha ya chini, na kila siku nashangaa tu opportunities zinakuja zenyewe, kwa sababu nimejifunza kumwamini Mungu kwamba katika hali yoyote mimi siwezi kubaki chini. Yes, lazima tushike maono ya Baba. Mwambie jirani yako, hiyo ilikuwa ni by the way, sio ujumbe wake wa leo. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, nataka tuondoke katika muda mzuri sana. Mgeukie jirani yako, mwambie nuru yangu haitazimika. Usimshike mkono wala usifanye nini, ila mgeukie tu, alafu ukiongea kidogo weka na mwamvuli kidogo mdomoni. Mwambie jirani yako nuru yangu haitazimika. Mwambie haitazimika kama mshumaa katikati ya upepo. Huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Una kichwa cha habari kinachosema nuru yangu haitazimika kama mshumaa katikati ya upepo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa muda huu ambao tunakwenda kusema na ndugu zetu hawa. Mfalme, una kitu kwa ajili yao, nami ninaomba unitumie kama chombo, unitumie kama sehemu ya siku ya leo, lakini zaidi ya yote wewe ukainuliwe juu. Ninatakasa neno lako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Leo tutakwenda zaidi kutulia kwenye kitabu cha Ruthu, kile ambacho ni kitabu na kitabu ambacho si mara nyingi sana watu kukisoma, lakini ni kitabu kizuri sana. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kipo baada ya kitabu cha Waamuzi. Yaani ukitoka kitabu cha Yoshua unakwenda kitabu cha Waamuzi, alafu unakutana na kitabu cha Ruthu. Alafu hicho kitabu pia kwa haraka, kama umezoea kusoma ile Samueli, basi hicho kitabu kipo nyuma ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa naomba tuandika maandiko haya, tutasoma leo maandiko kadha wa kadha, alafu tutakwenda kwa neno. Nataka ule muda ambao nitakuwa nikiongea na wewe, basi tuwe tumesoma soma kidogo maandiko kadha wa kadha. Kichwa cha habari, nuru yangu haitazimika kama mshumaa katikati ya upepo. Biblia inaanza kwa kutuambia kwenye kitabu kile cha Ruthu, inatupa picha ya watu wa familia moja ambayo walikuwepo kule Bethlehemu. Walikuwa ni Waefrati. Inaanza mstari wa kwanza, Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Biblia inasema kulikuwa na njaa katika nchi. Biblia inasema akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Yaani maana yake alikimbia njaa. Mwambie jirani yako, marufuku kukimbia njaa. Biblia inasema mstari wa pili, na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe anaitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda. Biblia inasema wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Mstari wa tatu unasema akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Mstari wa nne unasema nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu.
ama Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Mstari wa 5 unasema wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Mstari wa 6 anasema ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Mwambie jirani yako, Bwana atakujilia. Wakati wa shida Bwana atakujilia. Wakati wa magumu Bwana atakujilia. Sasa mwanamke huyu tunaona ya kwamba anaitwa Naomi, ambaye ametoka katika eneo la Bethlehem, lakini hawa Biblia inasema ni Waefrati. Katika eneo hili la Efrati kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamewekwa kama mihimili ya eneo hilo. Mihimili ya eneo hilo kwa wakati huo walikuwepo kati ya watu wengi. Mmoja alikuwa anaitwa Peres, mwingine alikuwa anaitwa Boazi. Hawa ni kati ya watu ambao walikuwa wamewekwa kama mihimili ya eneo la Efrati katika eneo lile la Bethlehem. Biblia inazungumza ya kwamba familia hii toka mwanzo ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa ipo, lakini njaa ilipoingia, baba na mama wakakaa wakasema tukimbie njaa tusije kufa na watoto wetu. Wakakimbilia kwenda katika eneo la Moabu ambako huko mume akafa. Lakini wale watoto wakaoa wanawake, mmoja akamuoa Opa, mwingine akamuoa Ruthi, na wale watoto mmoja anaitwa Maloni na mwingine anaitwa Kilioni. Wakakaa miaka 10 bila kupata uzao, na wenyewe mwisho wa siku wakafa kama baba yao. Kwa hiyo wakamwacha mama yao akiwa mjane, akibaki na wakamwana wawili ambao ni Opa na yule mwingine anaitwa Ruthu. Lakini Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu akasikia ya kwamba Bwana ameikumbuka, amerejea, Bwana amekuja kuisaidia ile Bethlehem. Akaamua kutoka eneo lile la Moabu, akaamua kurudi kule walikokuwa mwanzo. Lakini kufupisha habari hii, tunaona kati ya wale wanawake wawili walioolewa katika familia hii, mmoja alikuwa anaitwa Opa na mwingine Rutu. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Rutu, maana yake ni sawasawa kwa lugha ya Kiswahili ndege mnana. Yaani ni sawasawa na kusema yule ndege chiriku ambaye anajua kuimba nyimbo vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, akasema na utakapoabudu ndipo nitakapoabudu, akasema na utakapokufa ndipo nitakapokufa. Kwa hiyo mwanamke katika umri mdogo akaitwa mjane, akaungana na mama mkwe mzee naye akaitwa mjane. Kwa hiyo ikawa familia ya wajane wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu kile cha Rutu sura ya 2 na ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema naye Rutu Moabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni nikaokote masazo. Maana yake ni mwanamke ambaye alikuwa yuko juu akiishi akiwa na mumewe wakiwa na chakula, lakini sasa ameshushwa chini akiwa amevaa magunia, nuru yake imezimishwa, yuko katika hali ya chini, ametoka katika kuletewa supu, kuletewa mapochopocho, lakini sasa anatembea kuokota masazo. Akamwambia mama mkwe, naomba sasa niende kondeni nikaokote masazo ya masuke. Kisha ndani ya moyo wake akajua ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye mipango na Mungu ni Mungu mwenye makusudi. Akamwambia mama mkwe, nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Mwanamke huyu alijua nuru yake imezimwa, akajua matumaini yake yamezimwa. Akamwangalia mama mkwe ambaye akimuona maisha yake yote yamekaa kwa uchungu, na yeye akasema pengine na mimi nitakwenda kwenye njia hii hii. Akajaribu kwa jitihada zake binafsi akashindwa, lakini mwisho wa siku akasema nitaambatana na jemadari aliyekomaa vitani, ambaye amekomaa uchungu, ambaye anajua shida na matatizo. Huyu nikikaa naye pengine atanipa mbinu za kusimama katika kipindi hiki kigumu. Akamwambia mama mkwe, nataka niende nikaokote masazo, kama vile ambavyo kuna baadhi ya wengine ambao maisha yamefika chini, nasema naomba tu niende sokoni walau na mimi nikanunue masalo, badala ya nyanya nikanunue masalo. Ni sasa na yule mwingine ambaye amefika wakati katika maisha yake anasema ya kwamba niende sokoni nikanunue misumari, yaani dagaa, nipike tu walau nile na familia. Mwanamke huyu anaitwa Ruthu alitoka kwenye ile level ya juu akashushwa chini mpaka muokota masazo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake akajua.
Nuru yako ianze kuangaza tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu akaomba maombi, akamwambia mama yake, akakaa kama tactical woman. She became a tactician, mpanga mipango na mpanga mbinu. Akasema ya kwamba japokuwa kwa sasa sina kitu, lakini siwezi kubaki sina kitu. Mwambie jirani yako, unaweza ukaishiwa kitu lakini usiishiwe mbinu. Unaweza ukaishiwa kila kitu lakini usiishiwe mikakati. Na moja ya mikakati ya siri ya Mungu ya watumishi wa Mungu huwa ni kwamba wanaweza wasiwe wamesoma sana mipango mikakati, lakini huwa wanajua kuna mpango mkakati mkuu unaoitwa favor. Huu ni mpango mkakati wa juu ambao huwa unasimama juu ya watumishi wa Mungu. Pale mambo yanapokwama huwa kuna kitu kinaitwa favor, ambayo hii huwa inasimama kama vile mpango mkuu wa Mungu juu ya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu akajijua ya kwamba kuna wakati ambapo niko juu na kuna wakati ambapo niko chini. Hakukataa ya kwamba yuko chini, hakusema ya kwamba siko chini, alikubali ya kwamba yuko chini, lakini aliamini ya kwamba yuko Mungu mwenye uwezo wa kumuinua kutoka chini na kumpeleka juu. Kwa hiyo akasema ya kwamba sitaishi katika level ambayo siko, nitaishi katika level ambayo niko nayo, ili Mungu akiniona anionee kutoka huko chini, na nuru yangu itakapoangaza watakaoiona waseme hakika tumeona yule ambaye ameinuliwa kutoka chini, amepelekwa juu kwa mkono wa Bwana. Sema amina. Biblia inasema na Rutu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Biblia inasema katika mstari wa 3 wa sura ya 2, basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamtukia kwamba akaifika sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa jamaa yake Elimeleki. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana inasema ya kwamba natazama Boazi akaja kutoka Bethlehemu, akawaamkia wavunaji, akasema Bwana akae nanyi, nao wakamwitikia Bwana na akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu ni msichana wa nani? Mwambie jirani yako, achana na habari ya kuwa mjane mjane. Wewe una miaka 40 unajiita mjane. Achana na hizo habari, wewe ni msichana bwana. Mwambie jirani yako usijishushe. Usijishushe. Sikiliza, huyu mwanamke katika maombi akasema ya kwamba nataka niende unielekeze, niende kwa yule mtu ambaye nimepata kibali. Sikiliza, akatoka akaenda akafika kwenye shamba, akuambiwa na mama yake nenda shamba fulani, lakini akatoka akimwamini Mungu. Kumbuka amesema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Sikiza nikwambie, by the virtue of association ya kuwepo hapa, Mungu wa Bishop Rioba ni Mungu wako. Chochote ambacho Mungu amesimama na mzee huyu atasimama na wewe. By virtue of association una haki ya kupatake katika kila kitu ambacho mzee huyu ameshiriki kilicho chema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu Mungu alimwambia ya kwamba yoyote atakayekaa chini ya uvuli wa mwavuli wako huyo nitambariki. Kwa hiyo kuna virtue ya association, yani maana yake ule wema unaokuja kutokana na kushiriki na mtu aliyefanikiwa ama mtu aliyebarikiwa. Alijua mwanamke huyu ni Myahudi anayejua kuomba, ambaye amesimama na Mungu vizuri, akatengeneza association, akatengeneza ushirika na huyu mama, akasema tuwe wajane wawili, lakini mimi bado nuru yangu itakuja kuangaza tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasikiliza ile salamu. Huyu mwanaume akaja, salamu yake ya kwanza haikuwa mambo, haikuwa vipi. Mgeukie kijana, mwambie kijana, na wewe sasa wewe na salamu zako za mambo vipi zimetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati, kwa sababu acha nikupe siri hapa. Kuna watu wengine wanakuwa wameomba maombi kwa Mungu, wamemwambia maombi ya Mungu kimkakati, strategically. Kwa sababu mtu anakusudia apate mchungaji, aolewe na mchungaji. Na wewe kijana una maono, alafu ukisalimiana na wenzako, mambo vipi msela? Mambo vipi oya, vipi safi? Huyu anasema huyu sio. Unaikosa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu wa Mungu alipokuja mzee Boazi, salamu ya kwanza aliyowasalimia hawa ni watumwa wake. Akawaambia Koria basende, akamwambia Bwana akae nanyi. Nao wakasema Bwana na akubariki. Bwana na afanye nini?
Akubariki. Tajiri amebarikiwa na ana watumwa, lakini still ndani ya moyo wake bado ameshika ile nidhamu ya utakatifu, nidhamu ya kanuni za mbinguni. Hajakuja kusema watumwa njoni hapa, akasema Bwana na awe nanyi. Hiyo ndio kanuni. Mwambie jirani yako, jifunze kuambia watu Bwana na awe nawe. Huyu mwanamke akiwa amekaa pale pembeni, mchezo unachezwa, ramani inachorwa. Huyu mwanamke amekaa kimkakati, strategically, amekaa pembeni nasikiliza salamu. Sasa sikiliza mstari wa mbele hapo, anasema Bwana akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyesimama kwa fulani, na huyu ni msichana wa nani? Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke ni mjane, ameshakaa na mume wake miaka 10. Kama aliolewa na miaka 20, maana yake ana miaka 30. Lakini wakati huu alikuwa amechoka kwa kuokota masazo, alikuwa amekataliwa. Ukisoma vizuri utaona kuna mahali kikao kinafanyika, jamaa anaambiwa anunue shamba la Naomi. Alipoambiwa tu kwamba ukinunua hili shamba utamuoa na huyu Naomi, yule jamaa akasema kuanzia leo sioi huyu mwanamke, laana na mimi isije kanikuta kwenye familia yangu nikakosa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibali cha Mungu kilimsukuma huyu mwanamke akakaa mahali pale pale palipo sahihi. Alafu akatokea mzee, Bwana awe nanyi. Mwambie jirani yako, hata salamu zenyewe zinaweza kaonesha huyu mtu amechoka ama yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niende taratibu taratibu ili nikifika eneo fulani hivi nataka nikuoneshe vitu fulani. Sikiliza. Kuna salamu ambayo inaweza ikaja kutoka kwa mtu na ile salamu ikaja ikaonesha jinsi alivyo. Nataka nikuoneshe kitu ambacho huyu mwanamke alivyokuwa wa ajabu. Sikiliza. Biblia inasema, je, huyu ni msichana wa nani? Na huyu je ni msichana wa nani? Aliyeitwa mjane mara hii anaonekana msichana ghafla. Aliyekuwa amechoka ghafla anaonekana msichana, kwa sababu Mungu ameshashusha kibali sehemu husika ili Mungu afungue macho yule muhusika. Ikabidi huyu mwanamke akawa amekaa pale. Nakumbuka ukisoma vizuri Biblia inasema kulikuwepo na wasichana wengi ambao walikuwa bado hawajaolewa. Mwambie jirani yako, hata kama hujaolewa usije ukamsema ambaye mume wake ambaye alifariki. Bado ni msichana huyo. Mwambie jirani yako bado ni msichana huyo. Alafu mwambie jirani yako usiwaweke kwenye kundi la wajane watu ambao miaka yao 30, 35, 40 au bado wasichana. Mwambie tuache tu kwenye lile kundi, tuwaweke wale ambao wana 60 kwenda mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kitu ambacho cha ajabu, huyu mwanamke alipokaa anamsikiliza mzee Boazi, ndani ya moyo wake anajiuliza. Ukisoma pale mstari wa 7 na wa 8 sura ya pili inasema hivi, naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo. Huyu mwanamke toka nyumbani kwake amesema mimi nakwenda kuokota masazo. Alipofika pale hakutoa iPhone 6. Alipofika pale hakutoa iPhone 11. Alipofika pale hakutoa Samsung tablet. Alipofika pale yeye akasimamia pale pale, naomba niokote nini? Masazo. Sikiliza, Mungu akikupa njia ya kufikia mahali popote, usibadilishe ukageuza geuza hapo katikati, hata kama ujumbe umekuja ukakutaka kubadilisha ufahamu wako. Simamia kile ambacho Mungu amekupa, kwa sababu nuru yako lazima itaangaza tena, kwa sababu unaye Mungu anayeangaza njia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Basi Boazi akamwambia Rutu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika mashamba lingine. Wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari manake ile chemistry ilikuwa imeanza kutengenezwa ndani ya Boazi. Alipoona kwanza, kitu cha kwanza hakumuona mjane, akamuona msichana. Alafu akaanza kusema huyu msichana asije akaporwa huko, akasema kaa papa hapa, vuna hapa hapa, usiondoke. Yani alichoficha kumwambia, macho yangu yawe yanakuona kila siku. Woo! Hey, unafahamu, acha nikwambie, hii tunaita sisi ni shule ya watu wazima. Vijana hizi mnaweza msizielewe vizuri sana. Mimi kijana lakini jamani, ila kwa sababu niko na baba hapa, ukifungua ubongo wangu una hekima ya kizeezee. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kaa papa hapa. Sasa nataka nikupeleke haraka haraka, soma mstari wa 9 uone huyu mwanamke alivyo na akili. Mstari wa 9 neno la Mungu linasema Bwana na awajalie sura ya pili mstari wa 9 neno la Mungu linasema Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane. Sasa sikiliza, ametoka akarudi nyumbani akamsimulia Naomi, akamwelezea kilichojiri. Naomi naye amekaa akapiga hesabu, huyu binti aliondoka anapambana, ndani yake nuru yake inang'ang'ana, inataka kushine again, nuru yake inataka iangaze tena. Ametoka amekwenda amefanya maombi, akasema nipate kibali kutoka kwa Bwana kwa mtu. Alafu aliporudi akamsimulia Naomi naye. Sasa ndio unarudi kwa bishop, alafu bishop anakupa mbinu sasa. Mstari wa 9 anamwambia Naomi, anamwambia Rutu, macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, hii ni ya nyuma samani. Sasa Boazi ndiye anamwambia macho yako yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguse? Maanake mzee tayari ameshakuwa ameweka no touch, no touching kwa huyu binti. Chemistry inafanya kazi, the favor, kwa sababu kuna mtu pale nuru yake inamzuia kubaki chini katika giza, inataka iangaze. Kwa hiyo ametoka amekwenda kwa mtu sahihi. Alafu Boazi amefika, akiangalia nje anaona kuna kiambata kimezuia zuia, lakini ndani anaona there is something in this woman. No, she's a widow but she's still a virgin. Oh my God. Hilo neno limetoka wapi tena? Koria basi, sikiliza nikwambie kitu. Akakaa, sikiliza hiyo mstari wa 9, akasema ole wake mtu amguse. Manake mzee tayari mambo yalikuwa ameshaanza kuitikia, Bwana ameshaanza kutengeneza. Sasa sikiliza kitu. Mstari wa 11. Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo. Kabla Boazi hajakutana na huyu mwanamke, kuna wale wambea ambao walishatoka wakamwambia Boazi kwamba kuna kimwanamke kijane kimetoka zake huko Moabu, kimeambatana na Naomi, kipo hapa. Kwa sababu kumbuka, mzee Boazi alikuwa amezingirwa na mabinti wengi, na huyu alikuwa ni mtu tajiri. Kwa hiyo kila familia ambayo binti yake alikuwa anafanya kazi kwa Boazi walikuwa wako interested kuona binti yao naye anakuwa sehemu ya familia ya Boazi. Kwa hiyo walishaanza kuleta umbea. Mwambie jirani yako, wewe ukiona una neno neno umbea, ujue wewe ni kitu cha hatari. You are a threat. Wewe ukiona watu wanakusema sema ovyo, wanakupakazia pakazia, wanakusema kwa mabaya, ujue wewe ni hatari. Unatishia uwepo wao, unatishia tishia zile interest zao. Yaani unawaogopesha ogopesha, wanalazimika tu waje waanze kupakaza. Alafu kanuni ya Mungu ni kwamba kadri ambavyo wanakupakaza ndivyo wanakutangaza kama tangazo katika gazeti la Mwananchi. Naomi mjane amekuja na ujane, lakini watu wakaona wakasema, lo, there is a light shining, anakuja kututishia uwepo wetu. Wakaanza kwenda kwa mzee Boazi, wakamwambia mzee Boazi, kuna binti maskini amechoka. Yule binti akiingia kwenye familia yako anachinja chinja watoto wote. Aliingia kwenye familia ya mzee Elimeleki, mzee Elimeleki akafa, watu waume wake, mume wake akafa, na akasababisha hata shemeji yake akafa. Akiingia kwako amekufa. Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana, nimeelezwa sana, nimeambiwa sana, nimesimuliwa sana. Oh, mwambie jirani yako, ninaomba Mungu akuinulie wambea waanze kukutangaza habari zako. Mwambie jirani yako, ninamwomba Mungu akuinulie wambea waanze kuitangaza biashara yako. Oh, sikiliza sasa. Pale nuru unapoona inataka kukaa juu, hata kama umeshushwa chini, hata kama wanasema we are put us 6 feet under, tumemweka futi 6 chini, lakini nuru ikianza kuangaza itaanza kushine. Wambea wataibuka, watasema kwenye lile kaburi kuna nuru inawaka, tukaangalie. Watatoka na kusambaza habari, wataongea umbea. Lakini Boazi akasema hivi, nimeelezwa sana yote. Woo! Mwambie jirani yako, nuru yako lazima iangaze. Mwambie jirani yako, mwambie nuru yangu haitazimika. Oh, hata upepo uvume vipi, nuru yangu haitazimika. Mwambie jirani yako, haitazimika nuru yangu. Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Hii sikiliza. Yaani leo nimeamua tu na Bwana kama ambavyo ameniongoza na mimi nacheza hapo hapo, nimwambie Roho Mtakatifu leo sitaki niweke umbea umbea. Natembea hapo hapo. Mwambie jirani yako hapo hapo. Leo Roho Mtakatifu ameamua tu kuleta kitu cha ajabu akuburudishe moyo wako.
Sikiliza sasa. Boazi akasema, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo. Unaona, hawakuanza wambea kueleza wakati akiwa yuko binti, wakaanza kueleza alipokufa mumewe, wakachagua mabaya waanze kueleza kwa Boazi. Lakini Boazi ni mtu mzima, oh. Ni mzee ambaye amekula umri, anaelewa. Na ndio maana hata unapotafuta cha kumwambia bishop, chunga. Hata mimi wakati mwingine nikisikia sikia vikolokolo fulani fulani hivi, kukiwa kuna kereketa kereketa, nikitaka kushare na bishop huwa nachunga. Maana naweza kukusikiliza mara ya kwanza umeenda umemwambia la fulani, kesho umeenda umemwambia la fulani, kesho umeenda atasema hey, sasa na yeye mbona ya kwake siyasikii? Huyu ana ya kwake huyu. Hey, mwambie jirani yako, nuru yako lazima iangaze tena. Sikiliza sasa, wakati ambapo Boazi anatamka maneno hayo, huyu mwanamke naye, she's a spiritual woman, mwanamke wa kiroho, amekaa, antena za rohoni zinacheza na Bwana. Anamwambia hapo nakupa mpango mkakati. Sikiliza kilichotokea. Akasema hivi, na jinsi ulivyomwacha baba yako. Wakati waliposema kwamba huyu mwanamke katelekeza mpaka baba yake, mtu keshafiwa na mumewe, baada aendelea arudi kwao, yeye kang'ang'ania na mama mkwe, wakaanza kupakaza umbea. Kumbe ile wanapakaza umbea kwake inafanyika kuwa credit, kwamba huyu mwanamke akishika ameshika, akipenda kapenda huyu mwanamke mwaminifu huyu, sio kigeugeu huyu. Wao wakawa wanadhani wanapakaza, kwa sababu nuru yake inakusudiwa kuangaza. Wale wanaotafuta kuizimisha wakaishia kujikuta wana publish kwenye gazeti la Mwananchi, wanatangaza kwenye Facebook, wanatangaza kwenye WhatsApp, wanashare, wanashare, wanashare. Kumbe hawajui ya kwamba wanamweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikupe kanuni ndogo. Hawa watu wa dunia wamejifunza mbinu, na hiyo mbinu inawezekana hawakuijua. Ndio maana hata ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba kuna mahali ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema and Jesus went on publishing the news of heaven. Yaani ile sisi tumesema akihubiri, lakini akisema publish manake na yeye akitoa matangazo. Matangazo ya habari za ufalme wa mbinguni. Ndio maana unaona watu wa dunia wengi wanakuwa na skendo, wanakuwa na hiki, wanakuwa na vituko, ili kila siku fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, mnamuongezea umaarufu. Sasa huyu mwanamke kila walipompublish wakamuongezea umaarufu. Lakini huyu mzee akasema hivi, akasema maneno hayo, akasema hivi, na nchi yako uliozaliwa ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Sikiliza sasa, sikiliza sasa. Rutu akiwa ana habari, anasikiliza maneno hayo, naye akatafuta jibu ambalo lilikuwa jibu linakwenda kuweka ntii kwa yule mzee. Sikiliza mstari wa 13. Ndipo Rutu aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako. Oh, hey. Mwambie binti uliyekaa naye, unazisikiza hizo lugha hizo? Achana na zile habari. Mimi nakwambia hapa, yaani mimi kijana akitokea, sijui akija hivi na vile, we tulia. Umepata leo tekniki nzuri leo. Mwambie jirani yako, nimepata tekniki nzuri leo. Akasema, na nipate kibali machoni pako. Sikiliza hapo. Kwa sababu wewe umeniburudisha moyo. Hey, kwa sababu wambea wametafuta kumzimisha huyu mwanamke. Boazi amesikia nuru kule ya mwanamke huyu inataka ishuti juu ya ngazi. Wambea wameng'ang'ana, amekaa anavaa magunia. Alafu Boazi anakuja anamwambia, mimi nimesikia habari zote mbaya walizokusema, lakini nikwambia kabisa, baki hapa na mwanamke yoyote asikusogelee, kijana yoyote asikuguse. Akasema, umeubariki sana moyo wangu. Oh, ninamuomba Mungu ya kwamba akuinulie watu ambao katika kujikuta wakiongea mabaya juu yako watajikuta wanaongea mema wakidhani kwamba wanakuharibia, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuinulie watu wa Mbeya watakaoeleza habari zako nzuri usiku na mchana. Oh, watakapokaa na kujikuta wanataka kusema vibaya, wajikuta wanasema bwana, kuna kakijana kamoja kanaitwa kamchungaji Stanford. Kale kakijana kakisimama tu unajikuta kiti chenyewe kinaanza kuvibrate. Bzz, bzz. Oh, wakae waseme kwamba unafahamu pale Kanaani pale, pale Kanaani pale, ukifika tu pale unajikuta automatically tu unajikuta huko mbinguni. Hata Marekani unaweza kaenda kesho, waseme tu, kwa sababu Bwana akiamua kupublish anawatumia walio wabaya watangaze habari zako njema kwa jina la Yesu Kristo.
Akasema hivi, umeniburudisha moyo. Rutu akazidi kumaliza mzee wa watu. Mimi nakwambia Bishop, jamani kuna watu wanajua kumaliza jamani. Jumapili iliyopita baada ya ibada ya jioni, Jumapili iliyopita ile nyingine, nimetoka kumaliza si saa 3 si saa 4 usiku, nimeingia kwenye gari, akaja mke wangu akasema, hii 20,000 kuna mtakatifu wa Bwana amebarikiwa, amesema koo kidogo ukapate kitu safi. Alafu akasema, akatoa bahasha hii, kuna mtumishi mmoja amebarikiwa. Nikasema wewe tuache masiara bwana, bulungutu. Nikamwambia mke wangu shilingi ngapi? Anasema utaona. Nikamwambia wewe si uniambie mama, 500,000. Nikasema wewe tuache masiara bwana, mimi sijazoea zoea kupokea pokea, unajua mimi nimezoea kutoa bwana, mimi sijazoea zoea kupokea pokea. Nikamwambia niambie ni nani huyo? Akasema ni binti. Nikasema binti? Binti gani mwenye kutoa 500,000? Akasema huwa nakuona kama mume wangu, lakini nikajiuliza nikasema, ikiwa wengine wanakwenda wanasema wanakaa pale baada ya ibada wanakaa pasta pasta, lakini pia najifunza kwa mama Rioba, mama yetu yule, huwa anamuitaga baba baba, pasta pasta. Akasema na mimi nimepata revelation, nitakuita mume kama mume wangu, my darling, my honey, my sweetie, lakini pia hapa nimekuja kama binti mwingine yoyote, nimekuja kwa kuhani na shilingi 500,000. Nikasema kaka kaka boshetere boshata. Nikamwambia mama, we unajua we unaniroga wewe. Nikamwambia huu uchawi huu kakufundisha nani huu? Akasema mume wangu nimekuja kwa kuhani. Akasema tena sikutaka tufanyie hapa kwenye gari maombi. Anasema nitaka nije pale ukiwa umekaa kwenye kiti kule nje wakati apostle huko anaendelea na ibada ya 4, ili na mimi nivute kiti, halafu nije nianze kukueleza habari za biashara ninayofanya, halafu ili uniombee maombi. Nikaanza rako masika rakataka na makata ropopo masindara boshe katakata. Nikasema Bwana, huyu binti amenimaliza. Nikajikuta nashusha maombi ambayo sikuwahi kutamka. Nikajikuta naomba maombi ambayo sikuwahi kuomba. Nikajikuta natamka mpaka nasikia gari inanesanesa. Nikasema jamani, nifungue kioo kidogo isije ikatokea mambo mengine. Nikafungua kioo kidogo hewa ingie vizuri. Alafu nikamwambia mke wangu, hiyo hela umetoa mimi naiogopa ya moto hiyo. Akasema mume wangu, na mimi hii hela siigusi, hii hela ya kuhani. Akasema kama wewe uigusi na mimi siigusi, itakaa hapo hapo. Mwambie jirani yako lazima uwe mzee wa mipango katika ulimwengu wa roho. Nuru yako lazima iangaze kwa jina la Yesu. Huyu mwanamke Rutu akaja akamaliza mzee wa watu Boazi, akamroga kwa uchawi wa kiroho wa kutoka mbinguni. Akasema kama nikipata kibali machoni pako. Alafu akamwambia umeuburudisha moyo wangu. Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Huyu mzee aliposikia maneno haya, yani wakati huo mzee ndo akaongeza tena zaidi. Mstari ule wa 14. Tena wakati wa chakula huyo Boazi akamwambia karibu kwetu. Yaani mtu amekutana naye amesikia habari nyingi za umbea, alafu anakuwa kama nta, anavutika nti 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 nti, anajikuta anataka kusema hivi, anaona kama siwe, karibu kwetu. Wakasema karibu kwetu, ule katika mkate wetu. Alafu akamwambia na ulichovye. I love this. Mwambie jirani yako, nuru yako lazima itangaza tu. Nuru yako haitazimishwa katikati ya upepo. Mzee huyu akasema, Boazi akasema na ulichovye tonge lako.
Katikati anasema ulichovye tonge lako katika siki yetu. Maana yake mzee alikuwa anajua kwamba na special siki. Maana yake wakati binti anampa vitu vya juu, mzee naye anasema mimi nimpe nini? Ndio ile unajikuta kwamba kijana anakwenda kwa binti anasema unajua sisi kwetu tuna mashamba ya mapera unajua. Yaani amekosa sera za kuuza na binti. Yaani unajua mimi napenda kula mapera, wewe usinione hivi. Mwambie jirani yako usijifanye mtundu sana wa kujua kupanga sana. Wewe msikilize Bwana atakuongoza tu. Unaona bwana? Mzee akajikuta sasa mimi niseme nini nyumbani? Nijivunie kitu gani? Kitu gani? Siki. Akamwambia yes, njoo ule mkate afu uchovye tonge lako kwenye siki yetu. Sikiliza sasa. Akaambia uchovye kwenye siki yetu. Sasa sikiliza, akasema hivi, basi akaketi pamoja na wavunaji, nao wakampitishia bisi. Bisi. Mwambie jirani yako, mwambie sasa kijana, mwambie wewe unahangaika kupeleka na shera wa mzee wa watu anampa binti bisi. Unaona bwana? Mzee akajikuta, sikiliza nikwambie. Hapa nakwenda tu hivi, pale mwishoni tunamalizia. Yaani leo nataka twende hivi tu. Utaielewa elewa humo humo. Mwambie jirani yako utaielewa humo humo. Sitaki nikitoka hapa niende pale naanza washa IC weka ngapi? Nataka nitoke safi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakampitishia bisi, naye akala akashiba na akasaza. Sasa hapa ndo wale mabinti wanaosemaga mimi sijazoea kula bisi. Nyumbani kwetu hata dagaa sijawahi kula. Huyu binti akakubali akala, alafu Biblia inasema akala mpaka akashiba alafu akasaza. Mwambie jirani yako ukishikwa shikamana. Mwambie ukishikwa shikamana. Sikiliza sasa. Yule mzee hali imeanza kuchanganyikiwa. Sikiliza, akaenda mbele katika sura sasa. Mama aliposikia hizo habari sasa, Naomi, Mama Bishop Rioba aliposikia hizo habari kwa binti kule, akasema binti njoo, njoo, njoo tukutane. Mama Bishop Makundi aliposikia hizo habari, akamuita binti akakaa naye jirani kidogo. Sura ya 3 andika pale. Tutaanzia mstari wa kwanza. Oh, nuru yako haitazimika. Biblia inasema kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Si vizuri nikutafutie raha mwanangu ili upate mema? Mwambie jirani yako, tafuta raha upate mema. Usitafute machozi upate mema. Biblia inasema akamwambia mwanangu, si heri nikutafutie raha upate mema. Ukisoma kwenye Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amani mema, raha mema. Basi mimi nitachagua amani na raha ili nipate mema maradufu. Mama akajua tekniki ya kwanza, akamwambia mwanangu, sikiliza, ukienda na hiyo hali ya kukaa unaanza kulilia, unajua mimi zamani nilikuwa hivi, unajua nilikuwa mfanyabiashara fulani na maduka kadhaa. Ukibaki na historia, historia itakubakisha. Mwambie baki na future ili historia ikukatae. Mwambie using'ang'anie historia, historia itakushikilia. Ing'ang'anie future ili historia ikukatae. Akamwambia mwanangu, nikutafutie raha ili upate mema. Mama akaanza kumpa mbinu, because kuna kitu mbele anakiona. Akaona sasa na binti amefundika, amefundwa vizuri, amekolea mafundisho ya kitakatifu. Akamwambia basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari yetu huyu ambaye wewe ulikuwepo pamoja naye na wasichana wake? Mama akammegea siri, akamwambia tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Aha. Kwa hiyo basi wewe oga. Alafu akamwambia ujipake mafuta na ujivike mavazi. Si amezoea kukuona ukiwa na magunia kila siku, unaokota masalia yaliyosalia kule chini. Now this is the right time, dress to kill. Vaa ukamalize mzee wa watu. Akamwambia jipake mafuta vizuri, akamwambia koga, jisugue, jisugue vizuri. Na kipindi kile, sikiza nikupe, ukimuuliza pale baba yangu mchungaji Ndemanisho atakwambia zamani walikuwa wakimwandaa mwali kabla ya ile wiki nzima wanamweka ndani, alafu wanakuwa wanamuogesha, alafu wanampaka mafuta ya mzeituni mpaka anakuwa ngozi laini kama ya mtoto mchanga. Kwa hiyo mama akamwandaa binti, kwa sababu kuna nuru kule mbeleni inatakiwa ikashuti juu iangaze katika eneo la Waefrati, ambalo ile eneo lilikuwa limefunikwa na giza, kwa sababu kuna nuru ilizimishwa mahali fulani, mbadala anatakiwa arudi pale nuru izidi kuangaza eneo lile. Akamwambia sikiliza, akasema tazama, usiku wa leo atakuwa basi, we oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwa uga, walakini usijioneshe kwake mtu yule. Maana yake kwa lugha nyepesi, huyu mzee anajua kabisa alishamuona Rutu. Kwa hiyo mara hii Mungu anamfundisha, anamwambia kwamba make yourself scarcity. Kuna kipindi cha kuonekana onekana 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 ili wakuzoee wakutangaze, alafu kuna kipindi cha kudisappear kidogo ili wakumiss kidogo. Mama akamfundisha mbinu. Huyu binti akaenda akafanya kama alivyoagizwa. Sasa hapa ndipo ambapo mzee huyu akawa ameonja asali, akaweza kukaa na kuionja, akasema siwezi kukaa bila kuchonga mzinga. Sikiliza. Akaenda alipojionesha kwa yule mzee, mzee akaanza kwanza kutafuta Rutu yuko wapi? Rutu yuko wapi? Kuna kitu ndani ya huyu binti huyu, lazima kile kitu. Mwishowe akaja akaonana naye. Alipoonana naye asubuhi akampa mizigo na mizigo. Rutu akapata pressure. When is my light is going to shine? Mama akamwambia tulia, usiwe na haraka. There is a moment of silence in every time of trouble. Kuna wakati wa kukaa kimya katika kipindi cha misukosuko, lakini kuna wakati wa kupaza sauti na kupiga kelele unapotokelezea ng'ambo. Mama akamfundisha mbinu kwamba nuru yako lazima itaangaza, lakini tulia tu. Be patient, be patient my daughter. Sikiliza kwenye mstari wa 18, Rutu hiyo sura ya 3. Huyu Naomi akamwambia mkwewe, akasema, nawe mkwewe akasema, basi mwanangu tulia, tulia hata utakapojua jinsi litakavyotukia jambo hili. Mama akaanza kuprophesy kwa ajili ya binti yake. Na leo nataka namalizia tu, muda si mrefu hapa, japokuwa najua nimechukua muda, lakini kuna kusudi. Nataka bishop leo, mimi sitaongea kitu, bishop atakuja aprophesy kitu kwa ajili ya watoto wake, kile ambacho Bwana anasema naye wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipomaliza jambo hili. Akasema huyu mtu huyu hakika yake hataridhika mpaka atakapomaliza jambo hili. Biblia inasema baada ya muda huyu mwanamke akaenda, ikafika wakati ambapo sasa Naomi akakutanishwa na Boazi, akamwambia Naomi, akamwambia Boazi, nataka niuze shamba. Boazi akasema ya kwamba mimi si ndugu wa karibu, yuko ndugu mwingine wa karibu, huyo nitamuita mbele ya wazee. Boazi akaanza mwenyewe kushughulikia habari za kuuza shamba la Naomi, lakini kulikuwa kuna kipande cha mkataba katika kuuza shamba la Naomi kwamba ni lazima Rutu aende kuolewa na shamba litakalonunuliwa. Basi yule ndugu akiwa amekuja ameambiwa habari ya shamba, ndugu mwingine wa karibu akaambiwa shamba, akasema nitanunua. Lakini aliposikia kwamba inatakiwa umchukue na Rutu, akasema ha, wapi, nuksi isije kaingia kwenye familia yangu, utasoma kwa wakati wako. Sasa angalia mstari wa mbele, Biblia inasema alipokuja baadaye wale wale wapambe waliokwenda kumwambia Boazi habari mbaya, baadaye harusi ikafanyika, Rutu akaolewa na Boazi. Baada ya kuolewa na Boazi, sasa angalia kinachokwenda kutokea, sura ya 4 ya Rutu mstari wa 11. Na watu wote waliokuwepo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi, Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli, nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu. Mwanamke aliyetangazwa kaumbea wa kwamba akiingia nyumbani mwako watu wanakufa, akaanza kuinuliwa, baraka ikaanza kuinuliwa, wakajikuta sifa zinamiminika kutoka kwa wazee, wakasema umeingia we mwanamke. Maana yake Raheli na Lea ndio walikuwa muhimili wa taifa la Israeli, ndio waliozaa mataifa 12 ya kabila la Israeli, ambao walikuwa ni wake wa Yakobo.
Hawa ndio waliotengeneza taifa la Israeli. Kwa hiyo baada ya nyota kwa kipindi fulani kuzimika Bethlehemu, anatakiwa atoke mtu ambaye ni kiunganishi cha aina ya kina Raheli na kina Lea, kwa sababu ile nuru inaonekana imefifia. Kwa hiyo sasa kuna mtu ambaye Mungu amemposition ili nuru yake ikazibe ile nafasi, Bethlehemu ianze kung'aa tena. Oh, mwambie jirani yako, lazima nikang'arishe. Lazima nuru yangu ikang'ae katika Bethlehemu yangu kwa upya kwa jina la Yesu. Wale wazee wakaanza kumtangaza. Sikiliza mstari wa 12, kuna wengine wakasema haitoshi. Hapa katika Bethlehem kulikuwa kuna mwanamke aliyekuwa anaitwa Peresi. Huyo ndio aliyekuwa nuru ya eneo hili, amezimika. Wakaanza wanaume wale wakasema, nyumba yako na ifanane na nyumba yake Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda. Oh, bashendere busata. Mwanamke anaanza kuunganishwa na kabila la Yuda. Ulimwengu wa roho unasimama unasema nuru ya mwanamke huyu haitakuja izimishwe. Anaanza kuunganishwa tena. Anasema ya kwamba kama Tamari aliyemzalia Yuda, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamume huyu. Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Mungu akamuingiza kwenye kanuni ya kutofautishwa. Hii inaitwa the principle ama the law of differentiation, sio isolation. Yani hii ni kanuni ya kutenganishwa. Sikiliza nikwambie sasa. Wakamwambia ya kwamba kila mimba ina ujauzito, lakini si kila tumbo lina ujauzito, lakini si kila mimba inabeba makusudi yaliyo sawa. Kila mtoto anayezaliwa ni muhimu, lakini si kila mtoto anayezaliwa anazaliwa kwa kusudi sawa. Hawa wazee wakasema ya kwamba katika mazingira hayo watoto wote ni sawa, lakini wanazidiana akili, wanazidiana mwili, wanazidiana uwezo, wanazidiana kusudi, wanazidiana mipango, wanazidiana hatima zao. Na hata wewe uliyekaa hapa na jirani yako hamfanani, hamuendani sawa, kwa sababu kila mtu yuko na uzito wake na nafasi yake na wakati wake na majira yake, kwa sababu Mungu ameruhusu kanuni ya kutofautisha ili kila mtu nuru yake ikaangaze pasipo kuingiliana anga. Sema amina. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Rutu, ilipofika wakati ambapo sasa anatakiwa azae, Biblia inasema mstari wa 13, basi Boazi akamtwaa Rutu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake. Angalia neno linalofuata, na Bwana akamjalia kuchukua mimba. Bwana akamjalia kuchukua mimba. Maana Mungu akaangalia akasema, huyu mzee Boazi huyu asije akawa akaleta za kwake sasa. Maana yake wakati Boazi akajisikia ghafla amepata energy drink ya kiroho, nguvu zimeibuka ghafla, akajikuta anakwenda kwa mama, alafu uwezo uliokuwa umeanza kupungua kwa sababu alikuwa ni mzee, Mungu akarejuvenate, akahuisha, akapata nguvu mpya. Biblia inasema ni Mungu mwenyewe akaingilia kati, akachukua ile mimba akamwekea huyu mwanamke anayeitwa Rutu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia mimba zote ni sawa, lakini si mimba zote zina kusudi sawa. Kwa sababu kuna watu ambao wanadhania ya kwamba tumekuja duniani wote lazima tuwe sawa. Mwambie jirani yako hatuwezi kuwa sawa. Maana sisi sio wale minions ambao ukimtazama huyu ni kama huyu, ni huyu ni kama huyu, na ndio maana hata sura zetu zinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Wapambe wakaanza wakaibuka tena mara ya pili. Mtoto alipozaliwa, Biblia inasema katika Luka hiyo, samani katika Rutu hiyo sura ya 4 mstari wa 14, nao wale wanawake wakamwambia Naomi. Wale wanawake ambao walikuwa wakimwendea na kumwambia umbea wakageuka mara hii. Wanawake wale wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hii hali huna wa jamaa aliye karibu. Wakati kule walienda wakapakaza umbea kwa Boazi, huyu ameua, huyu ameua na amemkimbia baba yake. Safari wamegeuza, wanaanza kutabiri. Oh, mwambie jirani yako, wale wote waliokuwa wanakunenea mabaya Bwana akawageuze waanze kukunenea mema. Mwambie wote waliokuwa wanakuwazia mabaya Bwana akawageuze wakuwazie mema. Biblia inasema wakaanza kumsifia Naomi. Bwana akainua sifa katikati ya waliomtemea mate chini. Oh, wale wenyewe wakaanza kuwaza jina atakaloitwa mtoto kabla Naomi mwenyewe hajataja jina. Biblia inasema mstari wa 15 katika sura 4, Wale wakainua vinywa vyao kumfariji Naomi sasa, naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako. Wanamwambia Naomi sasa, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Wakaanza kumwambia sasa kwamba mama, wale watoto uliopoteza wote wale ulikuwa na mtaji ambaye anaitwa Naomi, kwa sababu ameona nuru sasa inang'aa juu. Biblia inasema katika mstari wa 17, na wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi, yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Sikiliza nikwambie kitu sasa. Mwambie jirani yako, funika Biblia sasa. Mungu ameweka nuru ndani ya kila mtu. Nuru yako ndiyo kusudio ambalo Mungu amelileta ili uweze kuleta tumaini sehemu fulani. Lakini kuna kipindi unaweza kupitia mambo, ile nuru ikaonekana kama imezimwa, kama imekanyagwa chini. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba katika kila kipindi kuna watu ambao kazi yao ni kutangaza na kutoa taarifa. Katika kipindi cha unapokuwa uko chini, watatangaza taarifa uko chini. Kipindi ukiinuka watasema umeinuka. Kipindi ukiwa hivi watasema uko hivi. Lakini Mungu anasema kitu kimoja, ya kwamba nuru aliyoiwasha Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kuizima. Kwa sababu sio mshumaa unaoweza kupulizwa na upepo jangwani. Kitu ambacho Mungu amekiweka hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kukishusha. Kila neno ambalo Mungu amelitamka juu ya mwanadamu lazima litatimia. Hata kama huyu mwanamke alizaliwa katika nchi ya Moabu ambayo ilikuwa sio Israeli, lakini kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna ukuu, Mungu akasababisha kabila, taifa fulani, watu watoke mzee Elimeleki waende kule kwa sababu ya njaa, wapoteze, waingie hasara kwa ajili ya kumpata Rutu. Mungu anaweza akasababisha mazingira fulani yatokee hasara ili wewe tu utoke ulete majibu kwa ajili ya utukufu wake. Si kwamba Mungu anachukia, hapana, kwa sababu Mungu anapenda kujidhihirisha kwamba yeye anaweza yote. Kwa sababu hakuna wakati ulio mgumu isipokuwa wakati mgumu, lakini hakuna wakati mgumu katikati ya mtu mwenye neema ya Mungu na kibali cha Mungu. Hakuna atakayeweza kumsimamisha, hakuna atakayeweza kumzuia, kwa sababu nuru yake inakuwa inaangaza juu. Sikiliza nikwambie jirani, wakati huo naomba usimame juu. Sikiliza nikwambie jirani yangu, Mungu akishaweka kwako nuru, ile nuru haitakaa hata siku moja izimwe, ila kuna wakati upepo unapokuja inaweza ikafifia, inaweza ikatulia kidogo. Lakini sikiliza, kipindi ambapo nuru yako unaona kama imeshuka, ndio kipindi cha kumwambia Mungu, I need favor. Leo nataka tu bishop atabirie tu, akutabirie tu leo juu ya habari ya kibali. Na wale ambao mnajisikia kusema leo hii I need this favor, utakuja tu utasogea hapo, lakini hutagusana na mwenzio, bishop atatamka, au hata ubaki kule kule. Lakini wakati ukiingiswa karibu, just in one minute, just in one minute. Leo ndio hivyo hivyo tu, ndio hivyo hivyo, tuna ujumbe ndivyo ulivyokuwa umekusudiwa siku ya leo. But I want you to believe, nataka uamini ya kwamba nuru yako haitazimishwa. Na ndio maana Yesu wakati huu ambapo alipokuja, aliposhushwa chini sana, baada ya siku ya tatu nuru yake ikang'aa sana, na hata waliomuona walishindwa kumtambua, wakasema huyu ni Yesu ama ni nani? Walimzoea, lakini nuru ilipoangaza juu wakamsahau kwamba huyu ni yule Yesu ama ni nani. King's Choir, karibu. Just in a second. Najua leo nimekula sana muda, mnisamehe. Lakini kuna mtu ambaye neema inamshukia. Twende haraka haraka kidogo, kawimbo kafupi, ka chorus kafupi.
Twainama kukuabudu,
Yes. Mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu tafadhali.